Ikiwa leo ni Julai 22 mwaka 2024, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, ninasema asante kwa ajili ya siku njema ya leo. Ninakushukuru kwa ajili ya nafasi ambayo umetupatia wana wako na mabinti zako. Ninasema asante kwa uzima, ninasema asante kwa zawadi ya uhai. Na zaidi sana tunakushukuru kwa namna ambavyo umeendelea kutulinda kila wakati. Tunapoenda kujifunza neno lako, enda nasi katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema macho yetu yamtazama Kristo. Imejengeka katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 na ile aya 12. Neno la Mungu linasema, Ee Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yatazama kwako. Nikitazama, anasema nabii Danieli, hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Danieli sura ya 7 ya 9 na ya 10. Hivyo ndivyo ilivyoonyeshwa kwenye njozi ya nabii ile siku kuu na adhimu, wakati tabia na maisha ya wanadamu vitakapopitiwa upya mbele ya hakimu wa dunia yote, na kila mtu anapaswa kulipwa kwa kadiri ya matendo yake. Mzee wa siku ni Mungu Baba, ni yeye chanzo cha viumbe vyote na kijito cha sheria yote. Ndiye atakayeongoza katika hukumu, na malaika watakatifu kama wahudumu na mashuhuda kwa idadi ya 10,000 mara 10,000 na maelfu ya maelfu, Ufunuo sura ya 5 ya 11, watahudhuria mahakama hii kuu. Nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Danieli sura ya 7 ya 13. Ujio wa Yesu Kristo unaoelezwa hapa sio ujio wake wa mara ya pili duniani. Anakuja kwa mzee wa siku huko mbinguni ili kupokea mamlaka na utukufu na ufalme ambao atapewa wakati wa kumaliza kazi yake kama mpatanishi. Ni ujio huu na sio ujio wake wa mara ya pili duniani ambao ulitabiriwa kutokea mwishoni mwa siku 2300 mnamo mwaka 1844. Akizungukwa na malaika wa mbinguni, kuhani wetu mkuu anaingia patakatifu pa patakatifu, na hapo anaonekana katika uwepo wa Mungu ili kuifanya kazi ya hukumu ya upelelezi na kufanya upatanisho kwa wale wote ambao wanaoneshwa kustahili fadhila zake. Watu wa Mungu sasa wanalazimika kukaza macho yao kuelekea patakatifu pa mbinguni, ambapo kuhani wetu mkuu anawatetea watu wake. Punde tutapimwa kwenye mizani ya patakatifu, na juu ya majina yetu itaandikwa hukumu iliyotekelezwa. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya kesha la asubuhi, hii ni Julai 22 na mada inasema macho yetu yamtazama Kristo. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo la kesha la asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.